Samehe nilifanya kabisa. Sheikh wa mkoa, unajua sisi Mwanza ni wanafunzi wa hapa kwako bwana Mufti Simba. Yale makeke yote ya kujenga vituo vya afya unayoyaona tulikuja kujifunza hapa. Kwa hiyo ni babu yetu. Wanao ndio walitupa elimu ile. Kwa hiyo endelee kuwaombea Mungu. Sasa wana jambo hapa nataka kulifanya, na jambo lenyewe ni la tuna fomu na haya hatuwezi kuacha kuyafanya. Tuna fomu tunazigawa. Yaani wakati maulidi yanaendelea, hotuba zinaendelea, tutazigawa hizi fomu. Maulidi pamoja na maendeleo. Mnajua kuna nyumba inaendelezwa, nyumba ya wakfu. Imeshapigwa bati, imejengwa kwanza, imeboreshwa, kumepigwa bati. Lakini hatimaye nyumba ile inataka kusafishwa kabisa. Itakuwa kitega uchumi, lakini pia tutapata nusura kama ni walimu au viongozi kuweza kukaa pale. Na wakati mwingine hata sisi viongozi tukija hapa, wakati tunakuja kusoma hapa Mufti Simba, tunaweza baadaye kutumia hoteli tukakaa pale kwetu. Sasa kumebakia kama milioni 6 zinatakiwa. Kwa hiyo kuna fomu zitasambazwa kimya kimya. Wewe unaisoma huku unaitika sallallahu alayhi Allahumma salli wa sallim alayhi. Unasoma pale fomu ya kuchangia ujenzi wa nyumba ya wakfu Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Mimi unaandika jina lako, natoka Shinyanga, unatoka Mwanza, namba yangu ya simu, uweke ya uhakika, usiweke ya gari. Ninaahidi nitatoa shilingi kadhaa, au kama ni keshi unakata pale, unasema natoa keshi 100,000, keshi 500, keshi 10,000. Ninashukuru kwa kunishirikisha katika kheri hii. Unasaini pale, unaweka na tarehe, kama ni ahadi unaweka tarehe utakayotoa, unaikunja hii unaitia kwenye bahasha. Ile bahasha itakusanywa tena, usiondoke nayo. Kwa maana kama ni ahadi, kamati hapa sasa itakupigia simu na itakufuatilia. Kama ni keshi, hela zako zile zitie mle mle kwenye nini? Kwenye bahasha. Lazima tufanye hivi. Hatuna mjomba wala shangazi. Na hizi maulidi zitumike hivyo. Habari ya kuja kwenye maulidi tunamswalia Mtume, alafu tunaondoka tuna siku tu. Bwana leo Allah shua ilikuwa hatari sana. Leo tumepiga mchele vibaya sana. Tulipotoka hapa kwenye maulidi tumeacha nini kwenye maulidi? Mswalieni Mtume. Wala wenye zile fomu bwana. Sasa kwa kuokoa muda namuomba mwakilishi wa mbunge, wewe kwa sababu mwanasiasa peke yako tutakupa nafasi useme, nikupe mic, sogea hapa. Hii ni kazi nimekuwa niifanye mimi. Yule mbunge yule ambaye ni naibu waziri, na ukisema useme kinaibu waziri. Hapo hao wote ndio wapiga kura. Na sisi wote tuko Mwanza, tuko Katavi, tuko Shinyanga, tuko Tabora, tutamwombea dua mbunge. Tunatafuta milioni 6. Kwa useme kibunge bunge, useme kinaibu waziri, na inshallah Mungu ambarikie mbunge wako na mbunge wetu.
Asalamu alaykum. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mbunge, naomba kwa kuanzia shehe taanza 500,000 kesh hapa kijiji.
Takbir.
Naomba nikabidhi shilingi 500,000 sasa hivi. Naanzia kwa kuwa bado hela inahitajika milioni 6, Mheshimiwa Mbunge atakapokuja basi naweza kaongeza. Naomba nianzie hapa shilingi 500,000 kesh.
Takbir.
Allah.
Naomba mhasibu aje hapa tupokee. Mhasibu 500,000 kutoka kwa mbunge wetu. Mungu ambarikie mbunge. Kujitolea si jambo jepesi. Pigeni picha hii. Anakabidhi 500,000 za mbunge. Na huu ni mwanzo. Mbunge hayupo, lakini atakapokuja kwa mujibu wa maelezo yake kuna kitu atafanya. Takbir. Basi kwa ufunguo huo anaofanya katibu wa mbunge tunakushukuru sana na tunamwombea kheri. Naweza nikaruhusu watu watatu. Kama kuna mtu anataka kufanya miujiza hii, maiki iko hapa. Zile fomu zigawanywe. Yale maneno kwamba maulidi tukiingiza Michango maulidi zinaharibika, ile maneno ya hovyo. Maulidi hizi zimejenga misikiti, maulidi zimechimba visima, maulidi zimesilimisha watu, maulidi zimepeleka mbali Uislamu. Kaka yangu Alikondela yuko pale anajua. Kaka Alikondela kutoka Tabora anajua. Kina Mzee Kaita ambao ni wakubwa zetu, mashehe zetu walitutangulia wanajua. Na haka kastaili bwana na kuahidi na mimi nitakachukua kakimya kimya hivi. Kazuri na sisi na nawaalikeni tarehe 18 tuna maulidi kule Mwanza. Maulidi ya Jikusuta tarehe 18 inshallah tunawakaribisheni watu wa Shinyanga na mikoa mingine. Nani mwingine yuko tayari? Nani mwingine yuko tayari? Hata kina mama ukisema tutakuletea mic. Hata mama ukisema mambo yale ya fatwa mwanamke kuinua sauti sio sisi. Mwanamke ashainua sauti mbele ya Mtume. Nani mbora hapa kuliko Mtume? Kuna mwanamke mmoja alimfuata Mtume uso kwa macho. Akamwambia Rasulullah, sisi wanawake nimekuja kukupa habari, mimi mbunge wa wanawake. Ehe, unasemaje? Akamwambia Rasulullah, sisi tunasali kama wanavyosali wanaume. Tunahiji kama wanavyohiji wanaume. Tunafunga kama wanavyofunga wanaume. Lakini kuna moja umetusahau, lipi? Asema sisi kwa nini hatuendi jihadi sisi kupigana? Katika sisi kuna wanawake wanaweza, wanamshipa. Tunaambia watu yeye, mwanamke yote akimtii mume wake basi atapata fadhila za jihadi. Mswaleni Mtume. Yuko mwanamke mwingine alimfuata Sayyidina Umar. Tena yeye akumuita Sayyidina Umar. Alimfuata akamwambia ya Umar. Wanasema vile kwenye Kaaba akamwambia ya Umar, ayu'tina Allah tuqribuna anta. Sayyidina Umar alitangaza mahari zishuke, watu walikuwa hawawi kwa sababu mahari kubwa. Yule mwanamke akamfuata Sayyidina Umar akamwambia wewe Umar, wewe Umar. Akamuita ya Amiri Mu'minin, akamuita ya Umar, wewe Umar. Mungu ametupa unatunyima wewe. Mungu amesema wanawake waolewe kwa haki zao. Sayyidina Umar akasema asaba mraa wa akhta Umar. Kwa mwanamke una haki ya kusema. Ukitaka tukupe maiki tutakupa useme. Tunataka mtu aseme. Yuko mama? Yuko pale, mpelekee maiki. Sisi kule Mwanza kaswida hizi zinapigwa dakika 30. Mtu ana hali, hilka, Hijazi. Sasa kutumia dakika 10 kuchangisha hela za tunatafuta milioni 6 eti tunachukia, eti maulidi imeharibika. Mama sema
Asante.
jina
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina yangu naitwa Zamda Shabani, ni diwani wa kata Ndala.
ndio.
Nami nimependezwa niunge mkono kwa shilingi 100,000 kesh, aje nimkabidhi anayehusika. Asante.
Takbir. Wewe diwani wa kuchaguliwa au mtu maalum?
Wa kuchaguliwa.
Kina mama wa Ndala mmemuona? Waislamu wa Ndala mmemuona? Watanzania wa Ndala mmemuona? Ya maendeleo. Basi na Mungu akuone, na mtume akuone, na watu wema wakuone, na inshallah Mungu akudumishe kwenye nafasi yako. Nani mwingine? Wewe ukipata hii dua hapo utaipata wapi? Hii dua tunakuombea hapa, utaenda kwa waganga wote uipate. Utaenda kwa mashehe wote uipate. Hapo umekusanyika mashehe wa wilaya tu zaidi ya 8 wako pale. Kuna mmoja yule kutoka Igunga kapiga kilemba cha Kisudani na hicho kakirithi kwa shehe wake, kinatoka kwa hadhara maalum kama hii ya leo. Afu naombewa hiyo dua, afu hutaki kutoa, hutaki kuinua mkono. Inua mkono tukupe mic. Soleni tu. Inua mkono tukupe mic. Nisaidieni nipate watu watatu, nimepata wawili sasa. Kasimama mheshimiwa mbunge, sisi tunasema mheshimiwa mbunge bwana. Hata kama ni mwakilishi wake, lakini na diwani. Mamangu diwani, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki na Mungu akuhifadhi. Nafasi hiyo ina umuhimu wake, lakini Mwenyezi Mungu akusaidie. Katika watu ninawahurumia mimi huwa ni madiwani na wabunge. Kwa sababu asubuhi nyumbani kwako unaweza kupiga kliniki. Unataka mbegu, unataka jamani, huo diwani yenyewe hata mshahara hauna. Yaani huyu ujanja ujanja wake, tunataka penya huku na tena na mume wake na nini. Lakini asubuhi mtoto anaarisha, mtoto ana nini, mtoto anajinunulia, ana hivi. Mungu awalipeni kheri. Mna roho ngumu sana. Kazi ngumu diwani na ubunge. Nani mwingine?
Nani mwingine? Maiki inaenda. Mswaleni Mtume. Alafu tulia, tulia, Muislamu tulia, tia nia. Kuna dua nataka tuwasomee wale wote wanaotoa sadaka saa hizi.
Kwa Mheshimiwa Wakili wa Makao Makuu.
Mwanasheria mkuu wa BAKWATA Taifa kiserikali huyo ni Attorney General. Yaani kiserikali ni mwanasheria mkuu wa serikali, Attorney General AG Hassan Fatiu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subiri bwana, subiri. Nataka useme kiwanasheria na uzito hiyo bahasha tuione kisheria na kwamba umetoka makao makuu. Na bila shaka wewe ndio unamwakilisha ndugu Jabiri Mruma hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaka yangu Shekhe Hassan wa jina wangu, ninazungumza kwa niaba. Nilipokuwa ninaanza safari, asi niliaga familia yangu, asi dada yangu ambaye ni DC wa Temeke,
Allah.
binti yenu hapa Shinyanga, akanambia kama kuna harambee yeyote anafahamu shughuli inayoendelea huku, DC kwa manispaa ya Temeke Mwanahamisi Athumani Mkunda, yeye amesema 300,000 ipo.
Takbir.
Kama pale kwenye shughuli patakuwa na harambee yeyote, basi uniwakilishe, 300,000 nitatoa kesho. Kwa hiyo kesho tutafanya utaratibu wa kuwasiliana, tutapata namna ya kuipata.
Takbir.
Najua kama Kabeke una hamu ya kuisikia ya kwangu, mimi nitatoa 200,000.
Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mtoto wenu wana Shinyanga na ni fahari yenu. Ni fahari yenu wana Shinyanga, ndio mwanasheria mkuu wa BAKWATA. Sasa hivi mtu akuchezee. Ukichezea unakwenda mahakamani tunakupigia mwanasheria. Na sio kwenda kukodi tunaye. BAKWATA sio mchezo sasa hivi. Yaani ukileta mchezo mahakamani unasimama na katiba. Mimi naendelea kwenye mahubiri, nilisikia niko Ngara, niko Arusha, niko Zanzibar. Katika ndo maana wewe. Nani mwingine? Na tunamwombea dua Mheshimiwa DC, diwani wetu, mbunge. Nani mwingine anataka dua ya usiku huu? Bahasha zinatembea jamani, usikubali kuondoka hapa bila kutoa hiyo bahasha, kuiandika na kuikabidhi. Ima unaahidi, ima unaweka cash. Nani yuko tayari? Sasa kwa kawaida watu wakitoa sadaka, wakati wanatoa, tuwaombee Mungu. Wale wote wanaotoa Mwenyezi Mungu awape badala. Tuwaombee Mungu, Mwenyezi Mungu awape badala. Na wale wanaoendelea kutoa, Mwenyezi Mungu awape badala. Tusomeni zile sura tatu zisizokuwa na kafu, na tumuombee mama yetu mjane wa Mufti Sabiq Sheikh Isa bin Shaaban Simba, mama yuko hapa. Tumuombee Mungu aendelee kumpa afya na siha. Sisi furaha yetu ni kumuona ana nguvu na ana afya, na anafanya makubwa sana. Mama huyu amechukua kazi ya mzee. Sisi wote tukiwa na magumu huko tunampigia simu, mama mna hili na hili, anakuambia tulia mwanangu, wakati wa baba yako kulikuwa kuna hili kuna hili, lakini alivumilia. Unaweza ukatukana hivi mitandao dunia nzima, mwizi Kabeke malaya, anatajwa na kimada kwa jina lakini unapiga simu kwa mama, umesikia hiyo? Sasa nimesikia mwanangu, lakini tulia, wewe sio wa kwanza. Anafanya kazi kubwa kweli kweli, tumuombee Mungu sana mama. Sisi wote tunarejea kwako, na kama wewe shehe urejee shauri yako. Na kuna kila wakaidi, fanya wewe unajua kila kitu. Haya, endelea. Lakini sisi kitupata tutapiga simu, mama huko huko Shinyanga, Dar es Salaam. Hasa niko Dar es Salaam. Sasa mama, kuna hili kuna hili kuna hili. Hasa hiyo ilishawahi kutokea hiyo. Mimi niliwahi kufanya hivi na hivi na hivi, nyamaza au hiyo sema hivi, hilo acha. Mwenyezi Mungu amhifadhi mama yetu. Katika dua hii tumuombee na yeye, na tukiombee na kizazi chake, kizazi cha Taifa cha Shaaban Simba, wote Mwenyezi Mungu awahifadhi, awalinde na awafungulie milango ya rehema. Aliomba maiki nani? Namalizia hiyo. Usije ukasikia. Peleka maiki haraka haraka. Na mkumbuke tunatafuta milioni 6. Yaani hapa maneno yote napiga piga hapa tunatafuta milioni 6.
Mheshimiwa diwani, kama itakupendeza na ulimi wako tulivyoona ulivyo fasaha, hebu ongea na madiwani wenzio, hata kama hawapo hapa, waambie. Alafu mama mna nguvu, kina mama wana nguvu ya imani, hata wao Wakristo wao Waislamu, pia ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii tunawakaribisha. Sio leo hapa unaweza kuongea nao taratibu, jamani, kule kata ya Kambarage tunaita Mufti Simba, kuna hili na hili, ukatusaidia. Mheshimiwa mbunge, mweleze mbunge na marafiki zake wa bunge, milioni 6 kwa sisi bwana, mtihani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya familia ya marehemu Simba tunaahidi kutoa shilingi 500,000 na sadaka hii tunailenga kwa ajili ya kumrehemu mzee wetu.
Takbir.
Allah.
Inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie mzee na Mungu amrahamu, ahifadhi kaburi yake ni kiwanja katika viwanja vya pepo. Kila mama apatia familia. Sawa, wasibu wanataka kurekodi jamani, mambo ya kila siku msirudilie.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Isa Simba.
Inshallah, asante sana. Wasibu watu hatari hapa. Nadhani tumemaliza, tuombe dua. Wakati baada ya taratibu tutakuwa tunaendelea na mawaidha hapa, hotuba na hivi na vile. Kwa hiyo tuwaombe sasa, tutie nia. Kila mmoja wetu atie nia. Ukidharau, kuna mtu anataka maiki?
Mike.
Mpe maiki. Sisi anataka maiki atumnyimya. Maiki.
Kwa majina naitwa Mwanahawa Mohamed. Kwa niaba ya familia ya marehemu Mohamed Ndaro, naomba nitoe 200,000.
Takbir. Jamani, shida kusema tu naomba dakika 5 zingine. Peleka maiki mtu mwingine. Nani ana maiki? Anataka maiki.
Unatoa.
Yaani tunaeleza harambee kisayansi, haina kulazimishana. Mtu anasema kile ambacho anaweza kukitekeleza. Hataki harambee za kizamani kwamba mtu unaahidi alafu utekeleze. Harambee ya kisayansi unasema kile unachoweza. Nani achukue maiki? Mfano tukiondoka hapa Maulidi imewezesha milioni 3 kupatikana. Tutatangaziwa mwisho. Maulidi imewezesha milioni 4 kupatikana. Maulidi imewezesha milioni 6 kupatikana. Ndio maulidi ya kizamani hii. Alafu haraka haraka ya nini? Hili jambo ni mwaka mzima ndio linakuja kufanyika tena. Mwaka mzima. Yaani mpaka mwakani Shaabani utakayekuwa hai, tukiwa hai inshallah Mungu atufikishe. Sio na haraka, tulete maendeleo. Nani mwingine achukue maiki? Nani anamtolea hata mzazi wake kama alivyofanya familia ya Mzee Muhammad, familia ya Sheikh Isa? Nani mwingine anamtolea mzazi wake? Nani anamtolea mzazi wake? Nani anamtolea mzazi wake? Mama yake, baba yake, shangazi yake, mjomba wake, mwalimu wake, shekhe wake. Nani achukue maiki? Au toa kimya kimya kwa ajili yao nilokutajia. Mwanao, mkeo alotangulia mbele ya haki, hata akiwa hai unatoa kwa ajili yake. Maiki nani anachukua? Kulia kwangu. Nani anachukua maiki? Pale mpelekee ustazi wangu pale. Fanya haraka kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi wa madrasa Mufti Simba tunaahidi kutoa shilingi 100,000.
Takbir. Nani mwingine? Hiyo maiki mpe shetani pale. Maana tuko wanafunzi tunakuja kusoma huku, tunajenga mavituo, alafu tu amekaa tunakoti, asemi Mwanza inatoa nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya shekhe wangu wa mkoa anayezungumza pale, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza, sisi tunaahidi 200,000 inshallah.
Takbir. Punguze punguze hii. Yaani hata kama tutaleta baada ya wiki, baada ya wiki mbili.
Lakini tuhakikishe kwamba kwenye Shaabani hii hawa mabwana kupitia maulidi ya Mtume imepatikana pesa ambayo itaendeleza pale. Na katika vitu tunavyosoma Mufti Simba, unachokitoa unakiona. Katika vitu tunavyosoma hapa Mufti Simba, na hapa ndio tunampongeza Sheikh wa mkoa kwa namna alivyokuwa coach. Maana yule Sheikh wa mkoa ni kama kocha yule, sitaki kumtaja nani kwenye hizi timu zetu, lakini kocha mzito ambaye ni coach, mambo yanakwenda vizuri. Mungu ambarikie Sheikh. Sasa Mufti Simba ukikochiwa hapo kakaa tu melemalema, wenyewe walipokochiwa Sheikh Balusa akasimama imara. Na kwa dalili tunazomuona nazo kwenye huu wenyekiti, wenyekiti wa halmashauri na halmashauri Shinyanga itakuja kufanya makubwa sana. Kuna mtu anaitwa Kanyiguta anajenga kitu kinaitwa nini ile? Apartment. Oh. Mambo ya kujenga vituo vya afya, sisi tunahangaika leo Mwanza. Mufti Simba ana miaka 15 ipo. Yaani ukileta mdomo mdomo unaambiwa hapa hii hapa na inafanya kazi. Hao watu hatari, Mungu awabariki. Sasa tuombeni dua. Tia nia. Mwambie Mungu shida zako zote. Na utakaloomba leo hapa kama ukujibiwa unipigie simu niambie Sheikh Kabeke muongo. Kwa dua nataka kusoma hapa. Nyinyi mmezoea dua mpaka za wale wanaouzeni maji, mpaka mafuta ya kupaka tu, maji ya Nyakageni, maji ya wapi kule? Hapa panaitwa Mingwa, maji ya Ningwa. Lakini naambiwa 10,000 10,000. Haya maji eti Mtume alikaa kwenye mti, afu mti bado kuna kisima. Si hiyo ndege iliyopakia hayo maji ni ndege kubwa kiasi gani? Na watu wakija huku kanda ya ziwa wanatoka wanajisifu, sasa tumetoka kupiga hela kanda ya ziwa. Yaani kama sisi kanda ya ziwa ni mapopo. Acheni ya mambo. Sasa hivi kanda ya ziwa wanaongoza ni wajanja. Hapo watoto wa mjini. Mfano mimi nimezaliwa Ujiji. Toka 1800 kuna taa za barabarani. Ni mtu hawezi kumdanganya. Mimi nikiaga naenda nyumbani sikwambii naenda kijijini. Naenda town. Swali Mtume. Kusanyeni, atakuwa mtangazi hapa hapa hadi ngapi, fedha taslimu ngapi. Hii ndio maulidi. Mswaleni Mtume. Tia nia, tia nia. Tutasoma wal asri, liilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Hizi sura tatu wamesema bwana wakubwa, sura zisizokuwa na kafu ndio sura pekee hazina harfu ya kafu. Na hizi nawapeni, ukisoma kwa shida yoyote, umepana, una jambo, una shida, jikunje ndani, swali rakaa mbili, kaa tahiyatu, soma hizi sura tatu, utaona maajabu. Na Mtume amesema nini? Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mungu mkiwa na yakini mtajibiwa. Ndio maana anasema tuna yakini. Yaani wewe omba, usiseme najaribu, omba. Na kama haikujibiwa wewe niambie Sheikh Kabeke wewe muongo. Afu mimi nitakwambia sababu gani haikujibiwa. Omba sasa. Mitihani yako, shida zako, haja zako. Na katika dua hii tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tumuombee sana. Mungu amhifadhi yeye, familia yake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wake, wakuu wa mikoa, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, mkuu wa wilaya ya Shinyanga, wakuu wa wilaya zote Shinyanga. Tuombee wabunge wa Shinyanga, madiwani, maafisa tarafa, makatibu kata, mashehe zetu. Tumuombee mufti na shehe mkuu wa Tanzania, shehe wetu wa mkoa, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa, katibu, mashehe mbalimbali wa taasisi mbalimbali, wote tuwaombee kheri. Na sisi kila mmoja kwa shida yako omba, tia nia saa hizi. Natoa dakika moja, kila mtu ainame amwambie Mungu. Na kama umetoa sadaka mwambie Mungu, kwa sadaka hii niliyotoa naomba unipe kadha. Ikiwa ni afya, omba Mungu akupe afya njema. Kama una maradhi mwambie Mungu niponye. Kama una shida ya mtoto mwambie Mungu nataka mtoto, lakini useme mtoto mwema. Kama una shida ya ndoa mwambie Mungu nipe ndoa, lakini ndoa ya kheri, ndoa njema. Lakini usisahau pia kuiombea nchi amani. Tuiombee nchi amani na tumuombe Mungu aondoe janga hili la watu kulawitiana. Watu wanalawitiana sana. Mwambie Mungu atuondolee balaa. Yule Museveni kule Uganda kasaini barabarani, amesema bora afe na njaa kuliko kuruhusu watu wake kuingiliwa kinyume na maumbile. Tia nia.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
صلاة الفرج. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Inua mikono uitikie dua hii, na uitike na moyoni huku unatia nia. Na kati ya nia yako mwambie Mungu, kwa baraka ya kuwa nimekaa usiku huu, sema kifuani kwako, mwambie Mungu kwa baraka ya kumswalia mtume wako. Mwambie Mungu kifuani kwako, moyoni, kimya kimya, kwa baraka ya kumswalia mtume wako, na nimeacha usingizi wangu kwa ajili ya mapenzi ya mtume wako. Mungu nijibu dua hii na uitike maneno haya. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Allah ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala Allah ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, anta al-jawad al-halim wa anta ni'mal mu'in. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala Allah wa laysa narju siwa قدرك إلى قبل الفناء والهلاك يا أم دنيا ودين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على الله وما لنا ربنا سواك يا حسبنا، يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على الله يا ذا العلا والغنى، نسألك وإلى يقيم العدل كي نستقيم على هداك القويم ولا نطيع اللعين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين،
فرج على المسلمين. الله يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيم، فانظر إلى المؤمنين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله
يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله نسألك بجاه الجدود وإلى يقف الحدود عنا ويكفي الحسود ويدفع الظالمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله يزيل للمنكرات يقيم للصلوات يأمر بالصالحات يحب للصالحين.
الراحمين، يا أرحم الراحمين، الله يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله يطيع كل الحرام يقهر كل الظلام يعدل بين الأنام ويؤمن الخائفين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله رب اسقنا قد نافع بركة يدوم في كل عام على مر السنين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله رب عينا شاكرين وتوفنا مسلمين نجعل من العاملين في زمرة السابقين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله بجاه طه
رب استجب لي آمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله عطاك ربي وكل
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله وبك
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله واغفر لكل الذنوب واقف هذا مؤذن.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله واختم بالأحسن الختام إذا دانا
بأحسن الختام انصراف علم الأمام
وحنا حين الحمام وزاد رشح الجبين.
جبيني. يا أرحم الله، يا أرحم،
راحم راحمين يا أرحم.
يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.
الله ثم الصلاة والسلام على الأشرف
أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الله فرج على المسلمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ya Rabbi, sisi waja wako wadhaifu, ya Rabbi, sisi waja wako maskini, ya Rabbi, sisi waja wako hatuna mbele wala nyuma, ya Rabbi, sisi ni watenda dhambi, ya Rabbi, tumechafuka kwa madhambi. Ya Allah, tunakuja mbele yako ndani ya usiku wa manane tukimswalia mtume wako. Ya Rabbi, tumeacha vitanda vyetu, tumeacha usingizi wetu, tumeacha starehe zetu, tumeacha kile tulilolipenda kwa ajili ya mahaba ya mtume wako, kwa utukufu wa sadaka tuliyoitoa, kwa utukufu wa visomo tulivyosoma. Ya Rabbi, kila aliyekuja hapa na shida akiondoka hapa shida yake imeondoka. Ya Rabbi, kila aliyekuja na haja akiondoka hapa haja yake imekidhiwa. Ya Rabbi, mwenye maradhi katika sisi mponye maradhi yake. Ya Rabbi, mwenye shida katika sisi muondolee shida zake. Ya Rabbi, mwenye mgonjwa nyumbani au hospitali mponye mgonjwa wake. Ya Rabbi, mwenye dhiki ya maisha muondolee dhiki yake. Ya Rabbi, aliyeharibikiwa katika biashara mtengenezee biashara yake. Ya Rabbi, aliyeharibikiwa kazini mtengenezee kazi yake. Ya Rabbi, aliyechukiliwa na bosi wake tia mahaba bosi ampende. Ya Rabbi, ambaye ni bosi wafuasi wake hawamtii, watie kwa aweze kumtii. Ya Rabbi, sisi tumekuja hapa tuna shida mbalimbali, tuna haja mbalimbali, tuna mitihani mbalimbali. Wewe Mungu unatuona, unajua yaliyo ndani ya nafsi zetu. Ya Rabbi, tuna mambo hata kumweleza rafiki yetu hatuwezi, hata kumweleza mwenza wetu hatuwezi. Ya Rabbi, wewe Mungu unayachungulia na unayajua. Basi kila mwenye jambo lake litengeneze. Ya Allah, tuna watoto wameharibika. Ya Rabbi, tengeneza familia zetu, watoto wetu watengeneze. Ya Allah, ndoa zetu zimekuwa na taabu, zimekuwa hazina maelewano. Ya Rabbi, kila mwenye shida katika ndoa yake, ya Allah, itengeneze ndoa yake. Ya Allah, mwenye shida ya mume wake tengeneza ndoa yake. Mwenye shida ya mke wake tengeneza ndoa yake. Mwenye shida kwenye familia tengeneza familia yake. Ya Allah, tunamuombea Sheikh wetu mkuu na mufti wa Tanzania, ya Rabbi, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, ya Allah, muhifadhi na umkinge na kila balaa, mkinge na kila shaka, mkinge na kila fitna, mkinge na kila uchafu. Ya Allah, tunamuombea Sheikh wetu wa mkoa huu. Ya Rabbi, tunaombea masheikh wa mikoa, tunaliombea baraza la ulama, tunaombea masheikh wa taasisi zote. Ya Allah, wewe unajua namna ya kuhifadhi na kuwalinda. Tunaombea maduati, tunaombea wahadhi, tunaombea Waislamu wale wanaofanya mambo ya kheri. Ya Rabbi, sisi waja wako tunamweka mikononi mwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Rabbi, muhifadhi rais wetu, mlinde rais wetu, mkinge rais wetu. Ya Allah, mjalie kheri yeye na familia yake, mjalie salama yeye na familia yake, mjalie salama na wale alioongoza, makamu wake wa rais, mjalie kheri waziri mkuu, wajalie kheri mawaziri, wajalie kheri wakuu wa mikoa, wajalie kheri wakuu wa wilaya, wajalie kheri wale wote wanaohudumu katika serikali ya nchi hii. Ya Allah, nchi yetu ni kisiwa cha amani, dumisha amani yake. Balaa ya uliwati liondoe katika mikoa, katika taifa letu. Ya Allah, liondoe na livizi. Ya Allah, vijana wetu waliokushaharibika, Mungu warudishie akili zao. Ya Rabbi, warudishie akili zao waweze kutengamaa. Ya Allah, warudishie akili zao waweze kutengamaa. Ya Allah, tumekusanyika hapa kwa mahaba ya Mtume, lakini kila mmoja ana sonono katika nafsi yake. Ya Allah, wasiondoke hapa mtu amesononeka. Kwa baraka ya Mtume wajibu maombi yao. Ya Rabbi, kuna watu wametoa sadaka zao, yuko mbunge wetu, wako madiwani, wako waliotoa kwa ajili ya familia, wale waliotoa kwa ajili ya kuwarehemu mauti wao, Mungu warehemu mauti wao, wale waliotoa kwa ajili ya ndugu zao wafikisha thawabu hizo, wale waliotoa kwa ajili ya wabunge, Mungu mtengenezee mbunge wetu, mtengenezee diwani wetu, mpe anayoyataka, waondolee wasioyataka. Rahmatika ya arhamar rahimin. Mungu, sisi waja wako madhaifu sana. Ya Allah, sisi Wako madhaifu sana. Tia maelewano baina ya Waislamu, tia maelewano baina ya Waislamu, tia maelewano baina ya Waislamu. Tupe toa kwa viongozi wetu na viongozi, Mungu atie huruma ya kutuhurumia. Ya Allah, viongozi hawa watie huruma ya kutuhurumia. Ya Allah, tujalie tusiwe kusikia sikia maneno tukavunja umoja wetu, tukavunja udugu wetu. Mungu tia mapenzi ya kuwapenda viongozi wetu, na viongozi watie huruma ya kutuhurumia sisi watu kutuongoza. Ya Allah, sisi wa Tanzania, Mungu taifa letu halina dini moja, tuna dini mbalimbali. Kila Mtanzania Mungu muhifadhi, kila Mtanzania Mungu mlinde, kila Mtanzania mpe matlaba yake ya kheri. Ya Rabbi, ifanye nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Ya Rabbi, ifanye nchi yetu iendelee kuwa kisiwa cha amani. Ya Rabbi, tumeweka mikononi mwako msikiti wa Mufti Simba, tumeweka kamati yake katika mikono yako, katika hifadhi yako, katika ulinzi wako. Mwenyezi Mungu, kamati hii unaijua, unawajua majina yao, unajua nasaba zao, unajua mahala walipo, unajua mipango yao. Wao wametufanyia jambo zuri na kutuwezesha kuja kumswalia Mtume. Mungu walipe kheri hapa duniani, walipe kheri akhera. Ya Rabbi, tumefunga safari kwa ajili ya jambo hili, tusituache tupu ya Allah, majibu tuyaone. Ya Allah, tusiondoke hapa kila aliyeomba dua yake apate majibu. Ya Rabbi, tusiondoke hapa kila aliyeomba dua yake apate majibu. Ya Allah, tusiondoke hapa kila aliyeomba dua yake apate majibu. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tujibu ya Allah, nad'uka kama amartana fastajib du'ana kama wa'adtana. Sote tuseme ya Allah. Paza sauti yako, sema ya Allah, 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 tena ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. نسألك ربنا أن تجيب دعانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم يا عبد ما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عبد ما ينزل اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا منا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته، ولا هم ولا غم إلا فرجته. اللهم يا ميسر كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، اللهم يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، يسر لنا كل عسير، يسر لنا كل عسير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asante Shekhe, jazakallahu khairan wa a'zama Allahu ajrak. Shukran. Naam, ndugu zangu, sasa ndio tunakaribia kufika katikati ya shughuli, tunakaribia kufika katikati ya shughuli. Ndugu zangu, tumsalieni Mtume. Tumechoka? Basi kama kuzindua usomaji wa maulidi mpaka kukesha, leo tunaanza. Sallallahu ala Muhammad. Madrasati Rahman mpo? Sallallahu ala Muhammad. Baada ya kufanya biashara baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala, sasa tupokee ujumbe kwa njia ya mashairi Madrasati Rahman Ndala Bondeni.